Simba imeanza kwa kasi harakati zake za kusuka upya kikosi chake kwa ajili ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Ligi Kuu Bara msimu ujao. Baada ya kumalizana na nyota watatu Fasta, Simba imepania kufika fainali ya Ligi ya Mabingwa msimu ujao baada ya kuishia hatua ya robo fainali msimu huu. Wekundu hao wamemalizana na kipa namba 1 wa Tanzania Prison Jeremia Kisubi kwa kumsainisha mkataba wa miaka 2 kimya kimya. Prison inayomilikiwa na jeshi la magereza juzi ilimsajili kipa wa Mbeya City Harun Mandanda baada ya kupata taarifa Kisubi kusaini katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba imepanga kukifikisha au kukifanyia marekebisho machache kikosi chao katika kuhakikisha wanafanya vyema katika Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata katika kujua kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, imefanikisha usajili wa kipa huyo kwa ajili ya kumpa changamoto Aishi Salum Manula katika michezo mbalimbali ambayo atakuwa ameicheza. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ilifanikisha usajili wa kipa huyo haraka mara baada ya Ligi Kuu Bara kumalizika kwa kumtoa kambini saa chache huko Mbeya na kumleta jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanikisha usajili wake. Amesema kuwa kipa huyo ameondolewa kambini na mabosi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kumtaka azime simu yake ya mkononi kwa hofu ya kusumbuliwa na klabu ya Young Africa waliokuwa kwenye mipango naye katika kumsajili ili aweze kuja kuichezea klabu hiyo ya Young Africa. Prison wametumia akili za haraka kukamilisha usajili wa kipa wa Mbeya City Mandanda ambaye juzi walimsainisha mkataba miaka 2. Wamechukua maamuzi hayo baada ya viongozi wa Prison kumtafuta Kisubi kwa njia ya simu ambayo ilikuwa hapatikani au alikuwa hapatikani, lakini kutokana na mmoja viongozi wa timu hiyo kupata taarifa kuondoka kambini saa chache na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusaini mkataba na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba pia imedaiwa kumsajili beki wa kulia wa KMC Israel Mwenda kwa mkataba wa miaka 3. Mwenda kwa sasa yupo nchini Sudan na kikosi cha timu ya taifa ya Under 23 ambapo Simba imemalizana naye huko huko sambamba na striker wa Mbeya City Kibul Daniel. Chanzo chetu kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kimezungumza nasi na kusema kwamba wamefanikiwa kumalizana na nyota huyo baada ya David Kameta Duchu kutopata nafasi nyingi ya kucheza mbele ya Shomari Kapombe. Kwa lugha nyepesi, hadi sasa tayari kikosi chetu kitakuwa na mbadala sahihi wa Shomari Kapombe tofauti na mwanzo, kilisema chanzo hicho wakati kikiteta na Extra Online TV. Kwa lugha nyingine pia inaelezwa kuwa tayari Simba imekamilisha usajili wa winga kimataifa wa Malawi Peter Banda ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Luis Jose Miquissone anayewindwa vikali na Al Ahly ya Misri. Banda mwenye umri wa miaka 20 kwa sasa anakipiga FC Sheriff Tiraspol inayoshiriki ligi kuu nchini Moldova. Chanzo kimesema kuwa uongozi wa Simba ulimtuma mmoja wa viongozi katika bodi ya ukurugenzi ambaye alikwenda kuinasa saini ya kiungo huyo nchini Malawi. Extra Online TV limemtafuta Banda na kuzungumza naye juu ya kukamilisha usajili wake wa kujiunga na Simba Sport Club, ambapo amesema kuwa hawezi kusema chochote juu ya kukamilisha usajili huo, ingawa aliweka wazi kuwa yupo katika mazungumzo na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kweli tupo katika mazungumzo na uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu. Kama kitatokea chochote nadhani kitafahamika huko mbeleni, alisema winga huyo wakati akiteta nasi kuhusiana na yeye kusajiliwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe tu kwa siku ya jana aliweza kutua barani Afrika, Tanzania na kucheza mchezo wa kwao dhidi ya Young Africa, na hapo nahisi ndipo maongezi yataendelea zaidi kwa ajili ya yeye kusainiwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Salim Abdallah Try Again alizungumza kuhusiana na swala la usajili na kusema kuwa tunaendelea vizuri na mipango yetu ya maboresho ya kikosi Ikiwemo kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kila kitu kinaendelea vizuri. Wanasimba wanatakiwa kutulia na kusubiri waone kazi yetu inayofanywa na viongozi wao. Baada ya kupokea ripoti ya kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa na kufanyiwa kazi mapendekezo yake, akiwemo usajili wa wachezaji wenye kiwango kizuri na kuwa na kikosi imara zaidi. Mara baada ya yeye kutafuta na kutathmini ni nani anaweza kusaidia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano mbalimbali ambayo inakwenda kutarajiwa, ingawa ya ile kimataifa na kitaifa, ambapo yeye kwa sasa kama Didier Gomes huwa anatazamia kile ambacho walikikosa katika dhidi yao ya Kaizer Chiefs na kuishia katika robo finali mara baada ya kupigwa kule South Africa na kuchapwa kibao cha mabao 4, huku klabu wekundu wa Msimbazi ikisoma 0, lakini waliporejea nyumbani katika uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam, klabu wekundu wa Msimbazi Simba waliamua kucheza na kucheza kweli na kuhakikisha bao unasoma kwa mabao 3-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Walitamani muda uongezwe hata dakika 20 kwa ajili ya kuonesha kile ambacho walikuwa wakikitazamia, na hichi ndicho ambacho Didier Gomes anaweza kusema kwamba kwa sasa amejifunza kutokana na makosa, kutokana na ile ambayo ilimkuta, na ndiyo maana yupo makini sana kuhakikisha anapendekeza majina ambayo ni sahihi. Mpaka sasa amekwisha kupendekeza majina mengi zaidi na tayari amekwisha kufanya mazungumzo kwa wale ambao walikuwa na wahitaji kwa ajili ya kuwasaidia katika kuleta matarajio mazuri katika mchezo wao wa katika kuleta wachezaji ambao ni bora zaidi ili waweze kufanya maboresho zaidi katika kuleta mtazamo mzuri. Lakini mara baada ya kutazamia baadhi ya wachezaji ambao hawataweza kusalia nao katika klabu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuhakikisha wanatafuta wachezaji ambao wanaweza kukava nafasi kama ile ambapo wamemtafuta Peter Banda kwa ajili ya kuja kukava nafasi ya Luis Jose Miquissone ambaye anakwenda kuvicheza dhidi ya anaenda kuitumikia timu mpya ambayo ni Al Ahly, ambao mpaka sasa wapo kwenye mazungumzo kwa ajili ya ile bilioni 2, lakini mpaka sasa imekwisha kupanda zaidi, imekuwa bilioni 3 kutokana na baadhi ya timu mbalimbali kumhitaji Luis Jose Miquissone. Hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inatengeneza wachezaji na wachezaji wenyewe wakiweka akili yao thabiti katika kuleta matukio mazuri, na ndivyo ambavyo wanaendelea kufanya zaidi vizuri katika michuano mbalimbali na kuonesha kipaji chao ili waweze kuleta matokeo mazuri katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na katika swala la usajili ni jambo zuri zaidi, lakini ni mtazamo wa baadhi ya watu kuhusiana na usajili ambao unaendelea kufanyika na wengine wakiwa wanalalamika kuhusiana na kumkosa Luis Jose Miquissone katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni hulka ya mchezo, ukimpenda zaidi kuna wengine wanamtamani zaidi kwa ajili ya kumpata. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kukujuza katika swala zima la usajili wa wachezaji barani Afrika na hichi ambacho kinaendelea katika vilabu mbalimbali kuendeleza kuleta wachezaji wazuri zaidi kwa ajili ya kulisakata kabumbu na kuendeleza pale ambapo alipokuishia. Lakini mtazamo zaidi ni kwa Didier Gomes ambaye anatarajia makubwa katika michuano kimataifa mara baada ya kuishia katika robo finali mbele ya Kaizer Chiefs. Mtazamo wako ni mzuri zaidi, hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu kwa haraka zaidi.